Hari umugabo nkunda cyane waje ino ari muri seminari, nzamubwira abantu benshi.
Kuna mzee napenda sana alikuja huku kwa mafundisho, huwa anaambia watu.
Ni umukongomani yari avuye Kinshasa.
Kongomani alikuwa anatoka Kinshasa.
Noneho arambwira ngo uburyo yakijijwe.
Kaniambia vile alivyookoka.
Twari muri seminari Donoho.
Tulikuwa kwa mafunzo pale Donholm.
Arambwira ngo kubera urukundo yuzuye
Kaniambia kwa sababu ya upendo aliojaa kutoka kwa Kristo Yesu.
ruva muri Kristo Yesu rw'inganya inganya inganya
Si ama nini?
inganya, urukundo rutavanze,
Upendo ambao haujachanganywa na chochote.
ngo azagenda n'imodoka, ngo yabona intozi intozi ziri mu ibarabara, ngo agaparika imodoka, akayiparika, yamara agatora ibihuru, ngo akegizayo
Huwa anatembea kwa gari lake. Akiona siafu kwa barabara, anasimamisha gari lake, anaweka kando, anachukua majani pale, anaondoa siafu barabarani, siafu, ili asije kuwakanyaga.
intozi, ngo akazigizayo ngo kugira ngo atazikandagira. Ngo uburyo urukundo rwamuhesheje kubana n'ibintu, yamara akabona kwatsa imodoka akagenda.
Bila upendo ulimwezesha kuishi pamoja na vitu. Kisha anawasha gari lake na kuendelea na safari.
Arambwira ngo urukundo ngo rwamwuzuyemo, ngo azareba igitanda cye akabona niyicara cyane arakibabaza, ngo akamanuka gahoro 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 akaryama.
Kaniambia upendo ilijaa ndani yake. Huwa anaangalia kitanda chake, anaona akiketi kwa nguvu atakiumiza, anashuka tu pole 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 hadi analala. Nilifika hapa mwaka 2010
Mu kwezi kwa karindwi 11
mwezi wa 7 tarehe 11.
ni we wanjanye kuri yuwe.
Yeye ndiye amenipeleka kwa kituo cha UN.
Ndashima Imana, sinzobyibagirwa ibyo ngezeho
Nashukuru Mungu, sitayasahau yale nimepata.
Imana yamucishijemo.
Mungu alipitisha kwake.
Imana iguhe umugisha, abasha kugutahura hano hantu.
Mungu ambariki. Tunakutambua mahali hapa.
Ndashimira abavuye muri Harvest bose, ndabona ababyeyi
Nashukuru wote waliotoka Harvest na waona.
aba bose twari tubana.
Hao wote tulikuwa pamoja nao.
Twari tubana na James
Tulikuwa pamoja na James, ni kijana yake.
n'umuhungu we. Twari tugira foyer, twari turimo tutazi umubare uko tungana.
Tulikuwa na chumba moja tuliishi ndani bila kujua hesabu yetu.
Igihe tuhageze Bishop yamufatiye inzu, arateka atarashaka, aradutekana.
Wakati tumefika kwake, askofu amempatia chumba nasi tukaenda pamoja naye sote.
Uko twari tubamwo ndi twari tuzi umubare, twakaza tumenya tugiye kuryama, noneho abaje mbere bakuzura ku buriri, abandi bakaguma
Hatukujua idadi walioishi kwa nyumba hiyo, tulijuana tu tukilala, wengine walikuwa wanabidi kulala wamekaa.
muri salo. Noneho abasigaye muri salo nibo bakazamenya abaryamye, kubera nibo bakazamenya abaraye muri iyo nzu.
Waliokuwa na baki wakiketi ndio tu walifahamu ni nani wamelala kwa nyumba hiyo, idadi yao ni ngapi.
Twari benshi cyane.
Maana tulikuwa wengi sana.
Nawe ubwiwe iwe ise yari yayifatiye, nawe yakazaza nyuma agasanga twuzuye ku buriri, akaguma muri salo.
Naye mwenyewe ambaye alikuwa analipiwa chumba hicho alikuwa anakuta tumejaa kitandani, anakaa nje.
Ndashima Imana kubana nawe.
Nashukuru Mungu kuwa pamoja nawe.
Imana iguhe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Urukundo watweretse,
Upendo ulituonyesha.
iki cyo mwakoze cyakoze bino mwamubona,
Kile mlichofanya kiliguza, kilifanya haya mnayaona.
Imana yabikoze, ihabwa icyubahiro.
Mungu aliyetenda asifiwe.
Haleluya!
Haleluya.
Ndabishimira Imana cyane.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Amen.
Amen.
Dukomere amashyi ibivuye gukorwa byose.
Pigie makofi yale yote ambayo yametendeka.
Yesu ahabwe icyubahiro ku bwabyo.
Yesu asifiwe kwa hayo.
Dusome ijambo ry'Imana, turambure za Bibiliya zacu.
Tufungue Biblia zetu tusome neno la Mungu.
Dusome urwandiko rwa Yohana rwa mbere,
Tusome waraka wa kwanza wa Yohana.
Yohana wa mbere
Yohana wa kwanza sura yake ya 3
ibice 3 umurongo wa 14
mstari wa 14
turageza ku wa 18.
hadi wa 18.
Turasomye mu izina rya Yesu.
Anasoma kwa jina la Yesu.
Twebwe tuzi yuko twavuye mu rupfu tukagera mu bugingo, kuko dukunda bene data. Udakunda aguma mu rupfu. Umuntu wese wanga mwene se ni umwicanyi, kandi muzi yuko ari nta mwicanyi ufite ubugingo buhoraho muri we. Iki nico kibamenyesha urukundo icyo ari cyo, nuko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu, natwe ikadukuwe. Natwe ikidukwiriye nuko Twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Twari turi kumwe.
Yohana sura ya kwanza, I mean Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Nasema, ndugu zangu, ninyi msistaajabu kama ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua kwamba tumepita mautini kuingia uzimani kwa sababu tunawapenda ndugu zetu. Kila asiyempenda ndugu yake akaa mautini. 15. Yeyote amchukiaye ndugu yake, yeye ni muuaji. Nanyi mwajua kwamba mauaji hayana uzima wa milele ndani yake. Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu, kwa sababu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Nasi imetupasa kuutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu.
Ariko se ufite ibintu byo mu isi akareba ko mwene se akenye akamukingira imbabazi ze, urukundo rw'Imana rwaguma muri we rute?
Ikiwa mtu anavyo vitu vya ulimwenguni huu na akamwona ndugu yake ni muhitaji lakini asimhurumie, upendo wa Mungu akaaje ndani ya mtu huyo?
Bana bato, twe gukundana urumamo mu magambo cyangwa ku rurimi, ahubwo dukundane mu byo dukora no mu by'ukuri. Amen.
Watoto wapendwa, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na ukweli. Amen.
Turangirize muri icyo gitabo ibice 4 umurongo wa 7.
Tumalizie kwa hicho kitabu sura yake ya 4 mstari wa 7.
Bakundwa, dukundane kuko urukundo ruva ku Mana.
Wapendwa, tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana.
Kila apendaye amezaliwa na Mungu naye amjua Mungu.
Udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo.
Yeye asiyependa amjui Mungu kwa sababu Mungu ni pendo.
Iki nico cyerekanye urukundo rw'Imana muri twe.
Hivi ndivyo Mungu alivyoonyesha pendo lake kwetu.
Nuko Imana yatumye umwana wayo w'ikinege mu isi kugira ngo tubone uko tubeshwaho nawe.
Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kupitia kwake.
Muri iki nimo urukundo ruri.
Hili ndilo pendo.
Nuko twebwe twakunze Imana, si uko twebwe twakunze Imana, ahubwo nuko Imana ariyo yadukunze,
Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda.
igatuma umwana wayo kuba impongano y'ibyaha byacu.
Akamtuma mwanawe ili awe dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu.
Bakundwa, ubwo Imana yadukunze ityo,
Marafiki wapendwa, kwa kuwa Mungu alitupenda sisi,
natwe dukundane. Amen.
imetupasa na sisi kupendana. Amen.
Mwakira ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Bwana.
Mwakira ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Bwana.
Fashe umwanya nshima Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo
Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo
iduhaye umugoroba mwiza wo kuba hano
aliyetupatia jioni njema ya kuwa mahali hapa.
kubw'ububasha bwa Shauti Haleluya.
Kwa uweza wake ni shauti haleluya.
Imana yabikoze ihabwa icubahiro.
Mungu aliyetenda asifiwe.
Ndashima Imana kandi y'Umwami wacu Yesu Kristo
Nashukuru Mungu tena wa Bwana wetu Yesu Kristo
iduhaye iki gicaniro kukibaho.
ametuwezesha kuwa kwa madhabahu haya.
Imana ibikoze ihabwa icubahiro.
Mungu aliyetenda asifiwe.
Ndashimira Bishop
Nashukuru askofu pamoja na wachungaji wanafanya naye
hamwe n'abapastori bakura baduhaye aya mazabaho kugira ngo tuhakorere igitaramo.
walietupatia madhabahu haya tufanyie ibada hapa.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Ndashima kandi Imana yacu
Nashukuru tena Bwana wetu
kubwo kubona ababyeyi bacu,
kwa kuona wazazi wetu,
aba bishop n'abapastori bari aha
askofu na wachungaji wengine mahali hapa
batwigishije ubutumwa bwiza, ababyeyi mu gakiza.
walitufunza habari njema, wazazi katika wokovu.
Ndabashimira mwese abari aha.
Nawashukuru nyote mlio hapa.
Ndashimira Bishop, umubyeyi wacu, ni we wadutoje.
Nashukuru askofu, mzazi wetu, alitufunza.
Nageze none 2010
Nilifika hapa mwaka wa 2010
mu kwezi kwa 7 11,
mwezi wa 7 tarehe 11.
ni we wanjanye kuri yuwe.
Yeye ndiye amenipeleka kwa kituo cha UN.
Ndashima Imana, sinzobyibagirwa ibyo ngezeho
Nashukuru Mungu, sitayasahau yale nimepata.
Imana yamucishijemo.
Mungu alipitisha kwake.
Imana iguhe umugisha, abasha kugutahura hano hantu.
Mungu ambariki. Tunakutambua mahali hapa.
Ndashimira abavuye muri Harvest bose, ndabona ababyeyi
Nashukuru wote waliotoka Harvest na waona.
aba bose twari tubana.
Hao wote tulikuwa pamoja nao.
Twari tubana na James
Tulikuwa pamoja na James, ni kijana yake.
n'umuhungu we.
Twari tugira foyer twari turimo tutazi umubare uko tungana.
Tulikuwa na chumba moja tuliishi ndani bila kujua hesabu yetu.
Igihe tuhageze bishop yamufatiye inzu arateka atarashaka aradutekana.
Wakati tumefika kwake, askofu amempatia chumba nasi tukaenda pamoja naye sote.
Uko twari tubamwo ndi twari tuzi umubare, twakaza tumenya tugiye kuryama, noneho abaje mbere bakuzura ku buriri, abandi bakaguma
Hatukujua idadi walioishi kwa nyumba hiyo, tulijuana tu tukilala, wengine walikuwa wanabidi kulala wamekaa.
muri salo. Noneho abasigaye muri salo nibo bakazamenya abaryamye, kubera nibo bakazamenya abaraye muri iyo nzu.
Waliokuwa na baki wakiketi ndio tu walifahamu ni nani wamelala kwa nyumba hiyo, idadi yao ni ngapi.
Twari benshi cyane.
Maana tulikuwa wengi sana.
Nawe ubwiwe iwe ise yari yayifatiye, nawe yakazaza nyuma agasanga twuzuye ku buriri akaguma muri salo.
Naye mwenyewe ambaye alikuwa analipiwa chumba hicho alikuwa anakuta tumejaa kitandani, anakaa nje.
Ndashima Imana kubana nawe.
Nashukuru Mungu kuwa pamoja nawe.
Imana iguhe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Urukundo watweretse, iki cyo mwakoze cyakoze bino mwamubona.
Upendo ulituonyesha. Kile mlichofanya kiliguza, kilifanya haya mnayaona.
Imana yabikoze ihabwa icyubahiro.
Mungu aliyetenda asifiwe.
Haleluya!
Haleluya.
Ndabishimira Imana cyane.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Ndashima Imana ku bwa Shout Hallelujah
Nashukuru Mungu kwa ministry ya Shout Hallelujah.
ihagarariwe na Pastor Willy.
Inaongozwa na Pastor Willy.
Icyo gihe twari tubana, yaje nyuma, yaje nga mbere yacu cyangwa twashikiye rimwe.
Yeye ni kama amekuja mbele yetu kidogo tu.
Iwe yageze mu 2009.
Yeye ilikuwa 2009.
Twari tubana mu itorero rimwe.
Tulikuwa pamoja naye kwa kanisa moja.
Ndashima Imana aho Imana igejeje umurimo w'Imana muri we.
Nashukuru Mungu mahali Mungu amefikisha kazi yake nzuri.
Ndashima ko badutumiye kugira ngo tubashe gusangira ibyiza by'Imana bibabitsemo.
Nashukuru maana wametualika ili tuweze kuchangia mema ya Mungu yaliyo ndani yenu.
Imana yabikoze ihabwa icubahiro.
Mungu aliyetenda asifiwe sana.
Hanyuma kubera umwanya wagiye, nazangira ngo turaririmba izindi ndirimbo zitarimo ikizungu cyinshi.
Kwa sababu muda umeyoyoma, nifikiria tutaimba nyimbo zingine hazina Kiingereza mingi.
Ikizungu tukiri twenyine kiza kitugora, ariko iyo twatatanye turi mu bandi bazungu tuba twama tubaho.
Kiingereza tukiwa sisi wenyewe inatusumbua, lakini tukiwa miongoni mwa Waingereza wengi inakuwa rahisi kwetu.
Iyo tugeze mu bandi bazungu nda ibiti biza bitugora,
Tukifika kwa wengine Waingereza hayatusumbui sana,
ariko iyo turi twenyine biza bitugora.
lakini tukiwa sisi wenyewe inatusumbua kiasi.
Ariko ndashima Imana y'umwami wacu
Lakini nashukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu,
aho dufite kuramya Imana mu buryo bwose.
maana tunaweza kuabudu Mungu kwa kila namna.
Paulo yaranditse abwira Abefeso,
Paulo aliandikia Waefeso akawaambia,
avuga ijambo arimo abasezera,
alisema neno alipokuwa anawaaga,
aravuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga.
akasema ombeni katika roho kila wakati kwa kila namna ya kuomba.
Gusenga twebwe dutekereza ko ari kwa kundi tuzi ko kuja kwicara ukavuga amagambo wicaye,
Kuomba tunafikiria ni ile kuketi unatamka maneno, hiyo ndiyo kuomba.
ariko iyo dusomye gusenga muri Yohana, Yesu aganira n'Umusamariyakazi, gusenga ni ukuramya Imana no kuyihimbaza.
Lakini tukisoma maombi katika Biblia, Yesu akiongea na yule mke Msamaria, tunakuta kwamba kuomba ni kusifu na kuabudu.
Igihe yamubwiye ngo igihe kirageze
Wakati alimwambia wakati ndio huu,
abantu basenga Imana batagomba kuyisengera ku musozi wa Gerizimu cyangwa i Yerusalemu,
watu wamwombe Mungu. Hawastahili kumwabudu katika mlima Gerizimu wala mlima Yerusalemu,
ahubwo bagomba kumusengesha umwuka,
bali wanastahili kumwabudu katika roho na kweli.
mu mwuka no mu kuri, mu mwuka no mu kuri.
Katika kweli na roho.
Gusenga Yesu ababwira kwari ukuramya Imana no kuyihimbaza.
Kuomba alikuwa anawaambia ilikuwa kuabudu Mungu na kumsifu.
Umwuka w'Imana uri muza tugahimbaza Imana mu Cyongereza,
Roho wa Mungu akija tunamsifu Mungu kwa Kiingereza.
bahagaze hano amazi akaja imbere,
Wakisimama hapa kisha anaongoza.
amazi bakayatereka imbere,
Maji wanaweka mbele yao, samahani, wasikanyage.
tibayakandagira. Imana ihimbazwe.
Mungu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Ahimidiwe Kristo. Asifiwe Bwana.
Duheze Yesu icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Yego kabisa, ndashimye ku bwa Shout Hallelujah.
Nashukuru kwa huduma hii ya Shout Hallelujah.
Hanyuma rero natekereje ngeze hano umwuka w'Imana yambaye ko tuganira ku ijambo ryitwa urukundo.
Nilipofika hapa Roho ameninenea tuzungumze kuhusu upendo.
Magambo make cyane.
Maneno mafupi sana.
Urukundo, urukundo nyakuri ruva ku Mana, gukundana nyakuri kuva ku Mana.
Upendo. Upendo wa kweli utokao kwa Mungu. Kupendana kwa kweli kutoka kwa Mungu.
Ukuyemwo uburyarya, ukuyemwo kwiyoberanya, wamara ugatanga urukundo ruri pure inganya.
Ukitoa unafiki, ukiondoa kujificha ndani, kisha unapeana upendo halisi.
Urukundo ruremereye rufatika.
Upendo nzito.
Urukundo ni imbaraga y'Imana itagaragara n'amaso, ariko ikorera mu muntu ibikorwa bifatika.
Upendo ni nguvu ya Mungu isiyoonekana kwa macho haya, lakini inatenda kazi katika mwanadamu kwa njia ya ajabu.
Ndasubiramo.
Tarudia.
Urukundo nyakuri ruva ku Mana yaremye ijuru n'isi, n'imbaraga y'Imana itagaragara,
Upendo wa kweli utokao kwa Mungu muumba mbingu na dunia ni nguvu ya Mungu isiyoonekana kwa macho na hata huwezi guza,
itanakogwaho, ariko yinjira mu mukizwa, yinjira mu mukristo, yinjira mu mugabo cyangwa mu mugore, yarangiza ikagaragaza ibikorwa bifatika kandi biboneka.
lakini inaingia kwa mwokovu, inaingia kwa Mkristo, inaingia kwa mume wala mke, kisha baadaye inadhihirisha matendo yanayoonekana na tena yadhihirike.
Ubwo nibwo rwitwa urukundo rudafunguye, rutarimo uburyarya, rutarimo kwiyoberanya, rw'inkanya.
Hilo ndilo pendo, pendo ambayo ni halisi isiyokuwa na unafiki wowote.
Twese Imana icyubahiro. Haleluya!
Haleluya!
Asifiwe Mwokozi.
Ahimidiwe Kristo.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Asifiwe Bwana.
Urukundo kandi,
Pendo tena,
indi definition,
maana ingine ya upendo.
urukundo ni imbaraga y'Imana isibuka mu muntu,
Upendo ni nguvu ya Mungu inayoshukia ndani ya mtu.
bagahura n'Imana, ikabahuza.
Wanapatana na Mungu, inawapatanisha na Mungu.
Urukundo ni imbaraga zihuza umuntu n'Imana, zigasubira zikaba imbaraga zihuza umuntu n'uwundi, zigasubira zikaba imbaraga zihuza umuntu n'ibindi.
Upendo ni nguvu, patanisha mtu na Mungu, kisha inakuwa nguvu. Napatanisha mtu na mwingine, kisha inakuwa nguvu. Patanisha mtu na vitu.
Ubwo nibwo rwitwa urukundo.
Hiyo ndiyo upendo.
Muri icyo gihe rubyara icyo bita favor, igikundiro.
Kwa wakati huo inazaa kile kinaitwa kibali.
Igikundiro, igikundiro gihita cyinjira iyo ufite urwo rukundo rw'inkanya ruguhesha guhura n'Imana,
Kibali. Kibali huja ukiwa na upendo kama huo wa kupatanisha na Mungu, unaokupatanisha na Mungu, inaokuwezesha kukutana na Mungu,
ruguhesha gukundana n'Imana, ruguhesha guhura n'Imana, rugasubira rukaguhesha guhura n'umuntu,
kisha inakukutanisha na watu,
rukaguhesha guhura n'ibintu.
inakukutanisha na vitu pia.
Ruba rwamaze kubyara icyo rwita igikundiro.
Hiyo imezaa ile inaitwa kibali.
Ubwo ni urukundo rw'inkanya rudafunguye.
Hiyo ni upendo halisi.
Nimwakire urwo rukundo.
Pokeeni upendo huo.
Twese icyubahiro.
Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Ubwo ni rwo rukundo nyakuri rw'Imana.
Huo ndio upendo wa kweli wa Mungu.
Urukundo Imana itanga n'imbaraga ibasha kwinjira mu muntu, umuntu akihina.
Upendo Mungu hupeana ni nguvu, uweza kuingia kwa mtu. Mtu anajikunja kunja mwenyewe.
Yesu nk'umwami, Yesu nk'umwami, Yesu nk'umuremyi waremye isi n'ijuru, amaze kugera ino, ngo umunsi umwe urukundo ruramusaba,
Yesu kama Bwana, Yesu kama muumba aliyeumba mbingu na dunia, alipofika huku, siku moja upendo ukamjia, ikajaa ndani yake, akiwa pamoja na wanafunzi.
ruramwuzura, ngo ari kumwe n'abigishwa, yamafata igishora,
Akachukua kitambaa,
bacita iki cy'abagabo? Icy'abagabo si igishora, ni agafura, umwitero,
akachukua joho,
ngo arafunga umwitero.
akajifunga joho hilo.
Munyumve, munyumve gatoya.
Mnisikie, mnisikie kwa ufupi.
Yesu arafunga we,
Yesu akafunga funga.
ngo arangize gufunga,
Alipomaliza kufunga, upendo ulikuwa umejaa ndani yake.
urukundo rwamwuzuye, afata ukuguru, amaguru y'intumwa bambaye rugabire,
Akachukua mguu, miguu ya mitume walikuwa wamevaa viatu vya kufunguliwa, akawaosha miguu.
arabambura amazi araboza. Twese icyubahiro. Haleluya!
Haleluya!
Aboza ibirenge, arabuhagira,
Akawaosha miguu, akawaosha miguu wanafunzi. Haleluya!
bakasabanga. Arababwira ngo nitabuhagira ntaho tuba duhuriye, kuko ikigomba kumpuza namwe ni urukundo.
Akamwambia kama sikuoshi hatupatani, maana kinachopatanisha na wewe ni upendo.
Nimwakire urukundo ruva kuri Kristo, mwakire urukundo ruva kuri Kristo Yesu, mwakire urukundo ruva kuri Kristo Yesu.
Pokeeni upendo wa Kristo. Pokeeni upendo kutoka kwa Kristo. Pokeeni upendo kutoka kwa Kristo. Haleluya!
Asifiwe Yesu, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Ahimidiwe Bwana. Ahimidiwe siku zote.
Nazanye mu ndirimbo ivuga ngo nitaingia lango lake nami.
Nilikuwa nasikia wimbo unasema nitaingia lango lake.
Muraza kuyiririmba, muyiririmbe nyuma.
Nitakuja kuimba wimbo huo baadaye.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Yemwe abakunda Imana mushire ukuboko hejuru.
Wanaopenda Mungu tuinue mikono.
Abakunda Imana, haleluya.
Wanaopenda Mungu. Haleluya.
Ubwo ni urukundo.
Huo ni upendo.
Urukundo ni
Upendo Ni nguvu ya Mungu inayopatanisha mtu na Mungu, inampatanisha na mwenzake na pia na vitu.
y'Imana ihuza umuntu n'Imana, ikamuhuza n'undi muntu, ikamuhuza n'ibintu, Kandi iyo ni imbaraga itaboneka, keretse gusa wisanganye n'Imana.
Na tena hiyo ni nguvu isiyoonekana, ila tu unakuta kwa Mungu.
Iyo wisanganye n'Imana, nta kindi cyakugejeje, ni urukundo.
Unaojikuta na Mungu, hakuna kingine kilikufikisha pale, ni upendo wake.
Bwira mugenzi wawe ngo akira urukundo, akira urukundo we.
Mbia jirani yako, pokea upendo, pokea upendo wewe.
Ni imbaraga zizakugurutsa, ni imbaraga zizakugurutsa, ni imbaraga zizakuzingazinga, ugasanga uba mu gituza cy'Imana, uba mu gituza cya Yesu, kandi ugasanga ubana n'abantu,
Ni nguvu itakufanya upae, nguvu zitakufanya wewe ujikute kwa kifua cha Mungu, kwa kifua cha Yesu, na unakuwa na watu pia na vitu pia.
ugasanga ubana n'ibintu. Hari umugabo nkunda cyane wa Jino ari muri seminari, nzamubwira abantu benshi,
Kuna mzee napenda sana, alikuja huku kwa mafundisho, huwa anaambia watu Kongomani, alikuwa anatoka Kinshasa.
ni umukongomani yari avuye Kinshasa. None arambwira ngo uburyo yakijijwe,
Kaniambia vile alivyookoka.
twari muri seminari Donholm,
Tulikuwa kwa mafunzo pale Donholm.
arambwira ngo kubera urukundo yuzuye
Kaniambia kwa sababu ya upendo aliyojaa kutoka kwa Kristo Yesu.
ruva muri Kristo Yesu rw'inganya inganya inganya inganya, urukundo rutavanze,
Upendo ambao haujachanganywa na chochote.
ngo azagenda n'imodoka, ngo yabona intozi intozi ziri mu ibarabara, ngo agaparika imodoka, akayiparika, yamara agatora ibihuru, ngo akegizayo
Huwa anatembea kwa gari lake, akiona siafu siafu kwa barabara, anasimamisha gari lake, anaweka kando, anachukua majani pale, anaondoa siafu barabarani, siafu, ili asije kuwakanyaga.
intozi, ngo akazigizayo ngo kugira ngo atazikandagira, ngo uburyo urukundo rwamuhesheje kubana n'ibintu, yamara akabona kwatsa imodoka akagenda.
Vile upendo ulimwezesha kuishi pamoja na vitu. Kisha anawasha gari lake na kuendelea na safari.
Arambwira ngo urukundo ngo rwamwuzuyemo, ngo azareba igitanda cye akabona niyicara cyane arakibabaza,
Kaniambia upendo ilijaa ndani yake. Huwa anaangalia kitanda chake, anaona akiketi kwa nguvu atakiumiza, anashuka tu pole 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 hadi analala,
ngo akamanuka gahoro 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 akaryama, ngo kugira ngo abane neza n'ibintu.
ili aishi vizuri na vitu.
Twese icyubahiro.
Tumpepe Yesu.
Haleluya!
Haleluya!
Urukundo we, urukundo we, urukundo rw'Imana, urukundo rw'Imana.
Upendo jameni, upendo la Yesu, pendo la Bwana, pendo wa Mungu.
Nta mwanya mfite. Reka nkubwire ibintu bitatu bigaragaza urukundo mu muntu.
Sina muda wa kutosha. Vitu vitatu dhihirisha upendo ndani ya mwanadamu, kisha nimalize.
Imana ndangize. Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Ikintu cya mbere kigaragaza urukundo ruba mu muntu
Kitu cha kwanza udhihirisha upendo ndani ya mwanadamu
ngo nukubaha no gufatanya,
ni kuheshimu na kuambatana,
kubahana no kuzuzanya. Yes,
kuheshimu na kujazana,
kubahana no kuzuzanya
kuheshimiana na kujazana.
ni ikimenyetso cy'urukundo rw'inkanya rutuye mu muntu.
Ni ishara ya upendo wa dhati uishio ndani ya mtu.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Intumwa za Yesu bamaze kwakira Yesu Kristo, bamaze kwakira ubutumwa bwiza budakoze isoni, ariyo mbaraga y'Imana, ikintu cya mbere cyabatibutsemo ni urukundo.
Mitume wa Yesu baada ya kupokea Yesu Kristo, baada ya kupokea habari njema, na ndiyo nguvu ya Mungu, kitu cha kwanza kiliwashukia ni upendo.
Mu bintu byuzuje zirukankanye ubutumwa bwiza nk'umuyaga burakwira isi vuba buturutse ku ntumwa 11 zari zisigaye, ni urukundo.
Kwa vitu ambavyo vimekimbiza habari njema ikajaa kote duniani kwa mitume 11 ilikuwa upendo.
Urukundo rwabo bari bagira ordre croissant,
Upendo wao, walikuwa na mpangilio,
bari bagira umupango ujanye no kubahana.
walikuwa na mpango kulingana na kuheshimiana.
Bari muzamusoma Yerusalemu cyane. Yerusalemu kugira ngo irute undi muryi, icyatumye iruta indi mihana nuko wari uri mu intumwa gusa. Kuriya ni cyo kivuga Yerusalemu.
Kilichosababisha Yerusalemu iwe bora kuliko mitaa mingine yote ni kwa maana ilikuwa imejaa mitume tu.
Bafata Yerusalemu bayigira igituo.
Wakashika Yerusalemu wakaifanya kituo.
Yerusalemu siho Yesu yavukiye, siho Yesu yakoreye ibikomeye byinshi, ariko Yerusalemu ni intumwa zahagize kubera kugira ordre croissant, kugira umurongo urimo kubahana no kuzuzanya.
Yerusalemu si mahali Yesu alipozaliwa, hata si pale alitendea mambo makuu, lakini Yerusalemu ni mitume walipafanya kwa sababu ya kuwa na huo mpangilio wao, kuwa na mpango wao, ukiwa na kuheshimiana na kujazana.
Bafata Yerusalemu bayigira igituo, baravuga ngo aha tuzohubaha,
Wakafanya Yerusalemu ikawa kituo. Kasema hapa tutapaheshimu,
aha tuwagize isoko.
hapa tumepafanya chemichemi.
Buri intumwa yose azubahe Yerusalemu mbere yo kugira icyo yokora, asagera i Yerusalemu, ashike ku bakomeye ba mbere,
Kila mtume aheshimu Yerusalemu kabla ya kufanya jambo. Afike Yerusalemu kwanza, afike kwa wakuu wa kwanza,
agere Kuri ordre, abasaba uruhusha.
Afike kwa ule mpango, aombe ruhusa.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Muzi igituma tutagira urukundo?
Mnajua mbona hatuna upendo?
Ntitugira ordre croissant ntayo.
Hatuna hayo.
Yeah? Kuva hasi uzamuka, uburyo tugomba kuba tumeze.
Hatuna huo mpangilio ya vile tunastahili kuheshimiana.
Ubumana bw'ubumana, imbaraga z'ubumana ni ukubahana, ni ukubyarana,
Uungu, nguvu za uungu ni kuheshimiana, ni kuzaana.
kuko ijuru risetinze muri famille.
Maana mbingu imepangwa katika kifamilia.
Imana ni data, Imana ni umwana, Yesu ni umwana.
Mungu ni baba, Yesu ni mwana.
Imana ni data, abera n'abana, biri muri ubu.
Mungu ni baba, watakatifu ni watoto. Imepangwa hivyo.
Imana ni umwami, abera ni ishyanga ryawe.
Mungu ni Bwana, watakatifu ni taifa lake.
Uko niko Imana ipanze.
Hivyo ndivyo imepangwa.
Iyo abantu badafite urukundo nyarwo,
Watu kama hawana upendo wa kweli,
ntibagira iyo structure, ntibagira uwo murongo.
hawana huo mtindo, hawana.
Uwo murongo ntawuhaba. Dufite abakristo batagira umurongo.
Tuna Wakristo ambao hawana huo mwelekeo.
Icyo ni ikigaragaza ko batagira urukundo rwuzuye
Hii inadhihirisha hawana upendo thabiti ya Kristo Yesu.
rwa Kristo Yesu. Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Kubera icyo ngo bakuzuzanya,
Kwa sababu hiyo walikuwa wanajazana.
umuntu akuzuza undi mugenzi we.
Mtu alikuwa anamjaza mwenzake.
Yesu yasize intumwa 11, haza kuvuka izindi nyinshi, ariko izo ntumwa zose nta ntumwa zigeze zigwana mu ikanisa.
Yesu aliacha mitume 11. Kukazaliwa wengine wengi. Lakini hao mitume wote, hakuna wale walipigana kanisani.
Hari izo mwari mwumva baba barabyanditse, ntabagwanye.
Kuna wale mlisikia wangeandika hayo. Hakuna waliopigana.
Muzi igituma batagwanye se?
Unajua mbona wakupigana?
Ni ordre croissant, kubahana no kuzuzanya.
Ni huo mpangilio walikuwa nao. Waliheshimiana na kujazana wenzao.
Vuga ngo amen.
Amen.
Pawulo uvuga ngo ni intumwa y'icyenda yaje nyuma, yaje Yesu yaragiye, ariko amaze guhabwa ubwo bubasha bwo kuba intumwa, yagiye i Yerusalemu, aja gutorayo ordre croissant, aja gutorayo umurongo,
Paulo anayesema ni mtume aliyekuja baada ya wengine. Yesu alikuwa ameshaenda. Lakini baada ya kupewa hiyo mamlaka ya kuwa mtume, alienda Yerusalemu. Kaenda kuchukua huo mpangilio. Kaenda kuchukua mwelekeo.
abona kuja mu mahanga.
Kisha akaingia kwa mataifa.
Yavuye mu mahanga asubira i Yerusalemu,
Alitoka kwa mataifa akarudi Yerusalemu.
ni bwo yapfuye.
Akaaga.
Urukundo rutarimo umurongo
Upendo ambao haina mpangilio si upendo utokao kwa Kristo, si upendo wa dhati.
si urukundo ruva ku Mana, si urukundo nyakuri. Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Iyo dufite urukundo rurimo kubahana no kuzuzanya,
Tukiwa na upendo wa kuheshimiana na kujazana, kuna kile inazaa.
hari icyo ruza rubyara, ruza rubyara ubumwe.
Inazaa umoja.
Nta bantu bashobora kugira ubumwe batagira ordre croissant.
Hakuna watu wanaweza kuwa na umoja kama hawana mpangilio.
Muzi igituma igisoda kigira ubumwe?
Mnajua mbona jeshi lina umoja?
Baza bahagarara ukagira ngo bose bararesha, bose babaciyemo imitwe, bagenda babareshesha,
Huwa wanasimama unafikiria wote ni size moja.
nta kindi.
Si kingine.
Bazi guhagarara muri ordre croissant.
Wanajua kusimama katika mpangilio bora.
Kubera icyo baza baresha bose bakuzuzanya.
Kwa sababu hiyo wanatoshana wote, wanakamilishana.
Ariko abasevi
Lakini watu raia
bazananirwa no guhagarara,
hata kusimama inawashinda.
bakaba banaresha, ariko tubone ko bafite umurongo.
Hata kama wanatoshana unaona tu ni tofauti.
Nta kindi kintu kizi kuzana ubumwe.
Hakuna kingine huleta umoja huo.
Abasoda baza kubera ordre croissant
Jeshi kwa sababu ya huo mpangilio wao
baza barengeza ukuguru ukagira ngo bose bafite ukuguru kumwe,
wanainua anga miguu, nafikiria wote wana mguu moja moja, na wote wako na miguu mbili mbili, kila mtu akiwa na yake.
bafite amaguru bose amwe, buri muntu wese afite ukuguru kwe, ariko kubera ordre
Lakini kwa sababu ya huo mpangilio huo wanasimama, wakiinua mguu unaona ni moja.
bagahagarara, bazamura ukuguru ukabona ari kumwe. Duheze icyubahiro. Haleluya!
Haleluya!
Nimwakire urukundo, nimwakire urukundo ruduhesha.
Pokeeni upendo, pokeeni upendo. Haleluya!
Inaliasayo meglori deletaria sangoromatira forgaridanie eria papa senkono kono ekonea aligaria edazias ino ivorde bleiza kongre bakai di trone sampiz. Haleluya.
Amen.
Duheze icyubahiro murambuye amaboko.
Tumpe Bwana utukufu.
Haleluya.
Haleluya!
Iyo tuzuzanya ni cyo gihe tuba tubumwe.
Tunapojazana hivyo ndio wakati tunakuwa moja.
Yesu yasenze isengesho ryo muri Yohana 17,
Yesu aliomba ombi Yohana 17.
aravuga ngo mube Umwe kuko nanje na data turi umwe.
Akasema iweni mmoja kama vile mimi na Baba tu mmoja.
Ubumwe Imana ifite ni Imana Data, ni Imana Umwuka,
Mmoja Mungu anao. Ni Mungu Baba, ni Mungu Roho,
ni Imana Data, ni Imana Umwana, ni Imana Umwuka Wera.
ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Muzi ukuntu babana se?
Mnajua vile wanaishi pamoja?
Ni ordre croissant, hanyuma hakabaho kuzuzanya.
Ni hiyo mpangilio wao. Kisha kuna kuwa na kujazana.
Haleluya!
Haleluya!
Asifiwe Mwokozi.
Ahimidiwe Bwana.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Amen.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Haleluya.
Ahimidiwe Yesu.
Asifiwe Yesu.
Atukuke milele.
Atukuzwe siku zote.
Imbaraga z'Imana isumba byose nizigere muri mwebwe.
Nguvu za Mungu mwenye enzi zifike kwenu.
Icya kabiri kigaragaza urukundo rw'Imana mu bera,
Cha pili, kinachodhihirisha upendo wa Mungu kwa mtu, kinachodhihirisha upendo wa Mungu kwetu
kigaragaza urukundo rw'Imana muri twe, ni ugutega amatwi
ni kutega masikio Mungu.
Imana. Aho tuza turutana,
Mahali tunazidiana, mahali ambapo hatutoshani ni hapa.
ahantu tutaresha ni hano. Abantu ukunda kundi munsumba,
Hivyo nyinyi si warefu kuniliko.
umuntu usumba uwundi
Mtu ambaye ni mrefu kuliko mwingine
nuzi gukontorora kano gace ugutwi,
ndiye anayejua kucontrol hii sehemu.
kandi amatwi yose
Na
ugutwi kutari kimuga
sikio ambayo haijalemaa
wosanga bifite metero amasantimetero amwe.
unaweza kuta ina kipimo sawa sawa.
Ukubunini ntiturutana kitambi,
Ukubwa si hatuzidiani kwa vitambi.
si kitambi, ntabwo ari inda.
La, si kitambi.
Umuntu munini ni uwamenye kugenzura ugutwi.
Mtu mkubwa ni aliyejua ku control sikio.
Twese si icyubahiro, twese datiyo.
Tumpe Bwana utukufu.
Kamabwire gusa umwe urugero.
Niwaambie mfano moja tu.
Yohana Umubatiza yaje asanga ibigugu mu Bayuda,
Yohana Mbatizaji alikuja akikuta watu wakuu miongoni mwa Wayahudi,
ibigugu ibintu bikomeye biteye.
vitu vikuu.
Ariko umunsi umwe Yesu aravuga ngo mu bantu babyawe n'abagore
Lakini siku moja Yesu akasema, kwa wote waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
ntawe uruta Yohana Umubatiza, ntawe.
Hakuna.
Yohana yaraje atigeze aba mu mujyi, yabaye mu cyaro, yabaye kuri Yorodani.
Yohana hakuishi mjini, aliishi huko nyikani, aliishi Yordani.
Yohana ntigeze arya neza atiyatekewe,
Yohana hakupikiwa, hakukula vizuri.
ariko Yesu ngo aje gutanga icyegeranyo umuntu mukuru, umuntu ukomeye,
Lakini Yesu alipopeana mfano wa mtu mkuu akasema ni Yohana Mbatizaji.
aravuga ngo ni Yohana Umubatiza. Kubera iki?
Kwa nini?
Kubera ugutwi.
Kwa sababu ya sikio.
Uwa kabiri, umudamu waganiriye na Yesu umunyamahanga yabwiye Yesu, aramubwira ngo nzimanira.
Wa pili, mke aliyezungumza na Yesu wa mataifa aliambia Yesu, akamwambia nipe chakula.
Niwe ungirize umwana. Yesu ungirize umwana.
Alimwambia niponyee mtoto.
Ngo amare uwo mudamu, Yesu aramusubiza aramubwira ngo ibyo kurya mfite,
Huyo mke, Yesu akamjibu, akamwambia hivi, chakula ninacho,
ibyo kurya mfite ni iby'abana,
chakula ninacho ni cha watoto,
ntabwo ari iby'imbwa.
si ya mbwa.
Sinofata ibyo kurya by'abana ngo mbitererere imbwa.
Siwezi chukua chakula ya watoto nipatie mbwa.
Yari umunyamahanga.
Alikuwa mke wa mataifa.
Ngo arangize uwo mugore wari warogeje ugutwi, bwira mugenzi wawe ngo yari yarogeje ugutwi, Yari yaratinze kukumva,
Kisha huyo mwanamke alikuwa ameosha sikio lake. Ambia jirani yako alikuwa ameosha sikio. Alikuwa amekawia kwa sikio lake.
agera aho asobanukirwa, aramubwira ngo databuja, yego imbwa ni byo kabisa, ariko hari akandi kantu, imbwa ziba zihazwa n'ibivunguka biva ku meza ya shebuja.
Akafika mahali pa kuelewa. Kamwambia, bwana wangu, ndiyo mbwa ndivyo, lakini mbwa hushibishwa na mabaki angukayo kutoka kwa meza ya bwana wake.
Icyo nkeneye ni uko ngera ku meza,
Kile nahitaji ni kufika mezani tu.
icyo nshaka ni uko ngera ku meza.
Kile nataka ni kufika mezani.
Yesu ngo aje gutanga icyegeranyo, aravuga ngo wa mudamu, mu Bayuda sindabona umuntu ufite kwizera kukwawe, sindabona.
Yesu alipokuja akasema hivi, e mke, kwa Wayahudi sijaona mtu mwenye imani kama yako. Sijaona.
Kwizera ni ukumenya.
Imani ni kujua.
Sindabona umugore uzi, sindabona umugore uzi ubwenge, sindabona umugore uzi kumva umeze nkawe.
Sijaona mke ameelewa. Sijaona mke mwenye hekima. Sijaona mke anayejua habari kama wewe.
Bwira mugenzi wangu heza Imana ugutwi, heza Imana umwanya, heza Imana umwanya.
Ambia jirani yako, pea Mungu sikio, pea Mungu wakati, patia Mungu muda wako.
Icyo ni ikigaragaza urukundo rw'Imana rw'ikanya rutuye mu muntu, n'uburyo azi guha umwanya ijambo ry'Imana, uburyo azi kumva.
Hiyo inadhihirisha upendo wa Mungu ya kweli inayoishi ndani ya mtu, vile anajua neno.
Asifiwe Mwokozi.
Ahimidiwe Yesu.
Aka gatatu, kagaragaza urukundo rw'Imana mu muntu
La tatu linadhihirisha upendo wa Mungu ndani ya mwanadamu ni kujitoa na kujitolea.
ni ukwitanga no gutanga. Kwitanga no gutanga.
Kujitolea na kutoa.
Iyo umuntu yuzuye urukundo,
Mtu kama amejaa upendo,
ikintu cya mbere kiza gikora, urukundo nababwiye ngo ni imbaraga ziza zikumara,
kitu cha kwanza hufanyika. Upendo nimwambia ni nguvu, huwa zinakumaliza wewe.
ntiwiharure, ukavaho hakajaho mugenzi wawe, ukaba wuzuje itegeko
Usijihesabu wewe. Unatoka hapo wewe, unakuja jirani yako. Unatimiza amri Yesu aliyosema.
Yesu yavuze. Yaravuze ngo mukundishe Uwiteka, mukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose
Alisema pendeni Mungu wenu kwa moyo wenu wote na hekima yako yote na nguvu zako zote na nafsi yako yote.
n'ubugingo bwawe bwose. Ngo irindi rimeze nk'iryo, ukunde mugenzi wawe nguko wikunda.
Lingine kama hiyo, penda jirani yako kama unavyojipenda.
Iyo umuntu yuzuye urukundo rw'Imana, azafata mugenzi we akamushyira imbere, iwe akaja inyuma, azamwitangira akuvuga ngo mugenzi we apfe, ni we ubanza gupfa.
Mtu akiwa amejaa upendo wa Mungu huwa anachukua mwenzake, anamweka mbele, yeye anarudi nyuma. Huwa anajitoa kwa ajili yake ili jirani yake asife, yeye anaanza kwanza.
Aho kuvuga ngo mugenzi we areke gufaidika,
Badala ya kusema mwenzake asifaidike, yeye anaacha kufaidika kwanza.
ni we ubanza kureka gufaidika. Ubanza gufaidika ni mugenzi we, ubanza kubaho ni mugenzi we.
Anayefaidika kwanza ni mwenzake, anaishi kwanza ni mwenzake.
Bibiliya yarambwiye, Imana irema umuntu ntiyigeze imwiremera, ntabwo twiremeye.
Biblia iliniambia Mungu alipoumba mtu hakujiumbia mtu mwenyewe.
Imana ntiyakwiremeye, Imana yakuremeye mugenzi wawe.
Mungu hajakuumba kwa ajili yako, alikuumbia mwenzako.
Iyo wuzuye urukundo rw'Imana, ubona mugenzi wawe kuruta kwibona.
Unapojaa upendo wa Mungu, unaona mwenzako mbele ya kujiona.
Sema amen.
Amen.
Ukitanga kubwe.
Unajitoa kwa ajili yake.
Niko Yesu yavuze.
Yesu amesema hivyo.
Bibiliya yavuze Yohana arandika aravuga ngo ndore urukundo rw'Imana aho rugaragarira, ngo nuko yafashe Kristo aramutanga kugira ngo abe impongano z'ibyaha byacu.
Biblia imesema Yohana, tazama upendo wa Mungu unapodhihirika. Alimchukua Kristo akamtoa ili awe amana ya dhambi zetu.
Ruriya ni urukundo.
Ile ni upendo.
Urukundo nirwo ruzatuma dutanga, twitanga, hanyuma tugatanga.
Upendo utufanya tujitoe, kisha tunatoa.
Yesu yarababwiye ngo mutange, kuko gutanga guhesha umugisha,
Yesu alisema toeni, maana kutoa huleta baraka.
kuko gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa.
Maana kutoa huleta baraka kuliko kupewa.
Urukundo si uguhabwa.
Upendo si kupewa.
Abenshi azavuga ngo ngira igikundiro ngo nzambahabwe.
Wengi husema nina kibali mimi hupewa.
Ubundi igikundiro kiraguhuza, ariko igikundiro tikigaragaza ko ukunda.
Kibali inakupatanisha, lakini haidhihirishi kwamba unapendeka.
Igikundiro ubundi ni ikiduhuza, ni intermediaire.
Kibali vingine ni kinachotupatanisha na wengine, lakini kupewa
Ariko guhabwa si ikimenyetso cy'urukundo, ariko uwaguhaye ni cyo kimenyetso cy'urukundo mu muntu.
si ishara ya upendo. Lakini aliyekupea ndiyo ishara ya upendo ndani ya mtu.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Uyu mwanditsi yavuze ngo ntimugakundane
Huyu mwandishi amesema msipendane
uruma
kwa maneno tu ama kwa ulimi,
ku rurimi, ngo ahubwo mu rukundo rwanyu ngo hagaragare, bigaragare mu byo mukora,
bali upendo wenu udhihirike kwa matendo na kweli.
ngo no mu kuri. Urukundo nyarukundo ni urukundo rugaragarishwa na tendo n'igikorwa.
Upendo wa kweli ni upendo uonyeshwa kwa matendo.
Ukunda
Ukinipenda,
uwo mukundana, uwo mwuzuzanya, n'uwo mufite icyo musangiye, n'uwo ufite icyo uha.
yule mnapendana, yule ambaye mnapendana kweli ni yule mnachangia naye, ni yule unapea kitu.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Duheze Yesu icyubahiro.
Tupe Bwana utukufu.
Haleluya, haleluya, asifiwe Yesu.
Haleluya. Amen. Ahimidiwe Yesu.
Gutanga ni ikimenyetso cy'urukundo.
Kutoa ni ishara ya upendo.
Aravuga ngo ntimugakundane urumamo si urukundo.
Biblia inasema usipendane kwa maneno tu, huo si upendo.
Ubwo ni uburyarya, uko ni ukwibesha.
Huo ni unafiki. Hiyo ni kujidanganya.
Aravuga ngo mukundane mu gutanga, ugira icyo ukoze mu kuri, kuko urukundo si ikintu kitagaragara.
Nasema pendaneni kwa kutoa. Fanya kitu kwa kweli. Maana upendo si kitu kisichoonekana.
Kikigaragara iyo kitari mu muntu,
Hakionekani kama hakiko ndani ya mwanadamu.
ariko iyo kibaye mu muntu kigomba kuba tendo, kibe igikorwa, kigomba kuba ukuri.
Lakini kikiwa ndani ya mtu lazima liwe tendo. Lazima liwe tendo. Lazima kiwe kweli.
Ukuri ni igifatika, ukuri ni ikiboneka.
Ukweli ni kinachoonekana. Ukweli ni kile kinaweza shikika.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Umwanditsi yanditse aravuga ngo udakunda ntazi Imana, ntiyabyawe n'Imana kandi ndazi Imana.
Mwandishi amesema yule ambaye hapendi hajazaliwa na Mungu na hajui Mungu.
Kandi ngo udakunda aracyari mu rupfu, ngo kuko umuntu wanga mwene se
Na asiyependa bado yuko kwa mauti. Maana achukiaye ndugu yake huyo ni muuaji.
ni umwicanyi, kandi umwicanyi ntazabona ubugingo bw'iteka.
Tena muuaji Hataona uzima wa milele.
Mwakire ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Mungu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Yesu abagirire neza.
Yesu atendee mema.
Hanyuma.